Tayari kwenye mradi wa capacity building, mtaanza kukaguliwa. Kwa hiyo ni vema mkajipange vizuri. Fedha hizi sio za mtu mmoja mmoja, fedha hizi sio za kiongozi, tukazisimamie vizuri sana. Tunapokuwa viongozi wa kijamii, tunapokuwa ni viongozi kwenye jumuiya, ni lazima tuzingatie taratibu za fedha, ni lazima tuzingatie usimamizi madhubuti, mapato na matumizi, utoaji wa taarifa kwa wale, maana nyinyi mmetumwa na wanavijiji wanufaika. Sasa isitokee ikawa nyinyi ndio mmegeuka wanufaika 100%, wale ambao mnawawakilisha hawaoni tija wala faida ya fedha zao zinazopatikana. Na ukiangalia bilioni 9.6 sio fedha ndogo. Kwa idadi ya WMA zilivyo si nyingi sana, zikitumika vizuri, mimi naamini zinaweza kuleta mchango mkubwa na mzuri. Na ziko WMAs ambazo unaona kweli fedha hizi zimetumika vizuri na zimeweza kuleta mchango mkubwa katika maendeleo ya kijamii. Kwa ni lazima muweke mkazo katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwazi, kunakuwa na uwajibikaji, lakini pia matumizi sahihi ya rasilimali fedha. Usipofanya hivyo, uongozi utageuka shubiri huo, si ndio? Yatakapokuja kufanyiwa ukaguzi, yatakayotokana na hayo matumizi ndivyo sivyo, mtakuja kupata matatizo. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha, niendelee kuwasisitiza, tujitahidi kadri inavyowezekana. Naamini kanuni mnazo, naamini miongozo ya mapato na matumizi ya fedha mnayo, jitahidini kwa kadri inavyowezekana kuitumia ipasavyo.
Ambavyo serikali peke yake haiwezi bila kushirikiana na wadau na ndugu zetu hawa pamoja na WMAs, kwa pamoja wote tukishirikiana kuifanya hii kazi, ninaamini taifa letu tutalisogeza mbele zaidi. Na kama alivyosema Hanegaid, ni kweli tunahitaji tufike mahali ambapo watu kutoka mataifa mengine waje kujifunza hapa Tanzania, waje kujifunza hapa Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu wa WMAs, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kuwa na uzalendo, yaani uzalendo kwanza, alafu mambo mengine ya maslahi na nini na nini vitafuata baadaye. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, hawa wadau kwa ujumla wake ni muhimu sana kiuhifadhi, lakini pia kiuchumi, kijamii ni muhimu sana. Hawa wadau wetu ni muhimu sana sana. Uhifadhi wetu utakuwa na matokeo mazuri kama kila mtu atasimama kwenye nafasi yake, wizara kwenye nafasi yetu, wadau kwenye nafasi yao, tukasukuma mbele gurudumu hili. Na kama tunavyoona hali ya uhifadhi na utalii katika taifa letu inakuwa kwa kasi kubwa tangu Mheshimiwa Rais alipotufungulia mlango, tangu Mheshimiwa Rais alipotujengea, alipotuwekea msingi wa kuendeleza utalii na uhifadhi, utalii wetu unakuwa. Kwa hiyo tunawahitaji kwa kiasi kikubwa sana wadau wote tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kukuza utalii wetu.